Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kwa wakati, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha washa alama ya kengele. Raynice TZ, tunasema Raynice TZ ni mwendo usioshikika.
Yes, mambo ni vipi, mambo ni gani? Karibu sana mtazamaji wa Raynice TZ once again. Mwaka 2023 tunaanza kwa kasi ya hali ya juu. Sio maana kitu cha msingi, hakikisha bonyeza alama nyekundu chini ya video hii hapa iliyoandikwa neno subscribe, alafu kisha washa alama ya kengele kwa umetisha kila mwanaume. Lakini pia una nafasi nzuri ya kipekee kabisa kutembelea platform zetu, na maanisha mitandao yetu ya kijamii kuweza kupata habari, burudani, michezo, makala na kadhalika. Hakikisha unanifuatilia katika ukurasa wangu wa Instagram official Raynice, lakini pia Facebook Raynice TZ, YouTube Raynice TZ. Thank you brothers and sisters ambao tayari ushabonyeza alama nyekundu as I told you. Lakini pia kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video hii hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu chini ya video hii hapa iliyoandikwa neno subscribe, alafu kisha bonyeza notification pale turn on ili uwe mtu wa kwanza kupata video zetu kwa wakati. Utakuwa umetisha kinoma noma. So leo nimeweza kushuka na moja kati ya story ambayo imeweza kushikilia nafasi kwa kipindi hichi hapa kwa wapenzi na wafuatiliaji wa series ya UMBAMBAMBA kutoka kwa Mkojani Gang, mara baada ya kuweza kuonekana kutokuendelea kutoka kwa series hii hapa. Sina maana yake tunafahamu kwamba ni miongoni mwa series ambayo inafanya vizuri mwaka 2023 kwa sababu ameanza kwa kasi hali ya juu na imeweza kugota katika episode ya 32. Mashabiki wanatamani kujua na wanatamani kuendelea kutazama episode ya 33, episode ya 34 na kuendelea na vitu kama hivi hapo. Sina maana yake kama vile Ugaigai ya mwaka 2022 ambayo iliweza kufanya vizuri na kupelekea kumpatia tuzo Mkojani bin Darwesh na vitu kama hivi hapo. Sina maana yake this time around UMBAMBAMBA ndio miongoni mwa series ya kwake Mkojani anafanya vizuri, sina maana yake. Lakini bad news, taarifa mbaya ni kwamba hakutokuwa na mwendelezo wa utoaji wa series hii hapo, kutokana na taarifa ambayo imeweza kujionyesha kabisa kupitia ukurasa rasmi wa Mkojani Gang, na maanisha tovuti rasmi kabisa ya Mkojani Gang imeweza kufuta series zote za UMBAMBAMBA na vitu kama hivi hapo. Sasa ni taarifa ambazo zimeweza kuacha maswali mengi sana, kwa sababu ukiangalia tayari ameshaweza kupiga hatua ya hali ya juu baada ya kuweza kutoa episode ya kwanza mpaka kufikia episode ya 32, lakini mwisho wa siku zimeweza kufutwa video zote. What is happening? What is going on? Kitu cha msingi, endelea kuungana nami kuanzia mwanzo wa show mpaka mwisho, alafu comment kinoma noma. Sina maana yake nimetoka kufahamisha hapo kwamba changamoto zipo katika kazi, na miongoni mwa changamoto ambazo alizoweza kupitia Mkojani pamoja na kuweza kuondoka kwa baadhi ya waigizaji na vitu kama hivi hapa, sina maana yake waigizaji wenzake, na maanisha watoto wake au pengine unaweza kusema madharia ya Mkojani Gang na vitu kama hivi hapo. Kikundi cha Mkojani Gang kina wasanii kadha wa kadha, na miongoni mwa wasanii ambao wameweza kutoka wameweza kumdisappoint na vitu kama hivi hapa, sina maana yake this time tunaona kwamba Mambwende ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri, na katika series ya UMBAMBAMBA aliweza kucheza kama mchonganishi, sina maana yake mtu ambaye anachukua maneno anapeleka hapa anapeleka kule na vitu kama hivi hapa, sina maana yake. So ameweza kujiengua na kuanzisha rekodi lebo yake mwenyewe binafsi ya Mambwende TV na vitu kama hivi hapo, akiendelea kutoa series yake mpya ya Sifa na vitu kama hivi hapa, sina maana yake. So taarifa hii hapo iliweza kuthibitishwa, ilikuwa ni majuzi kati, mara baada ya kuweza kuonekana kwa miongoni mwa waigizaji katika kikundi hichi hapo, namzungumzia Kamugisha, ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa, happy birthday na vitu kama hivi hapo. So kupitia kurasa rasmi wa Instagram wa Mkojani aliweza kumuishi, alafu mwisho wa siku pale chini yake akamwekea maneno kwamba vipi bwana mdogo, wewe tayari umeshakuwa msanii mkubwa, ufikiri kuweza kuanzisha rekodi lebo yako na vitu kama hivi hapo. So kutokana na caption hii hapo inaonyesha wazi kabisa kwamba namna gani ambavyo wasanii wanavyozidi kutoka katika kikundi cha Mkojani na kuendelea kuanzisha maisha yao na vitu kama hivi hapo, sina maana yake. So mwaka jana, mwaka 2022, na kurudisha nyuma kidogo, tunafahamu kwamba Ugaigai ni miongoni mwa series pia ambayo ilifanya vizuri as I told you, lakini pia Chumvi Nyingi ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanashiriki vizuri na watu waliweza kumpenda na watu waliweza kumkubali kutokana na namna ambavyo alikuwa anaigiza na vitu kama hivi hapo, sina maana yake. Lakini aliweza kutoka, na baada ya kuweza kutoka, mwisho wa siku tuliona mwishoni vipande vile vya mwishoni vya 70 kitu hivi akuweza kuonekana, na mwisho wa siku na aliweza kumdisappoint Mkojani vitu kama hivi hapo, lakini hakuna kilichoharibika kwa sababu series iliweza kuisha na iliweza kumpatia tuzo na vitu kama hivi hapo. This time tunaweza kumzungumzia Mambwende, pia ni miongoni mwa watu ambao wameweza kujichomoa na vitu kama hivi hapo, sina maana yake. Sasa kitu cha kushangaza au kitu ambacho kimenifanya niweze kusogezea taarifa hizi hapa kwa haraka kabisa ni kutokana na kuweza kufutwa kwa video zote za UMBAMBAMBA katika ukurasa rasmi. Nazungumzia YouTube channel ya Mkojani Gang imeweza kufuta series ya UMBAMBAMBA kama unavyozidi kuona hapo. Nimejaribu kupitia vizuri kabisa na kuona kwamba series zote zimeweza kufutwa kama unavyozidi kuona hapo. Imeweza kubakizwa series moja tu ambacho ni kipande cha 28 vitu kama hivi hapo, sina maana yake. Sasa tukiangalia vizuri tunaona kabisa kwamba kipande cha kwanza kipo, kipande cha pili.
Hakipo, kipande cha tatu hakipo. Je, vimeenda wapi? Inaonyesha wazi kabisa kwamba huenda kuna kitu kinachoendelea katika kikundi hichi hapo, katika rekodi lebo ya Mkojani Gang na vitu kama hivi hapo. So umenifanya kuweza kutembelea ukurasa wake rasmi kabisa wa Instagram, labda pengine tunaweza tukapata notification nyingine, sio maana yake tunaweza tukapata ujumbe na vitu kama hivi hapo. Na kama unavyozidi kuona tunatembelea posti moja baada ya nyingine na tunaona kabisa kwamba hakuna taarifa yoyote, lakini pia tunaona posti yake ya mwisho aliweza kutoa taarifa kwa mashabiki na wafuatiliaji wa series hii hapa ya UMBAMBAMBA kwamba wakae tayari muda wowote kipande cha 33 cha 34 vitapatikana katika ukurasa wake wa YouTube channel na vitu kama hivi hapo, sio maana yake. Lakini sasa tunaona kwamba badala sasa matarajio yetu ni kuona mwendelezo wa series hapo inatoka. Sasa tumeona ni tofauti kwa sababu sasa hivi tunaona namna gani ambavyo video zinafutwa, video hazipo ikiwa tayari ni siku 11 zimepita, ni siku 11 zimepita, just one week na siku kadhaa zimeweza kupita tangu aweze kuupload video ya mwisho ya kipande cha 32 na vitu kama hivi hapo. Sasa tunapata kujua kwamba kuna something behind, kuna kitu kinachoendelea nyuma pazia, sio maana yake na vitu kama hivi hapo katika kikundi cha Mkojani, kwa sababu matarajio yamekuwa ni tofauti kabisa. Wewe mtazamo wako ni upi? Kitu cha msingi hakikisha unaachia maoni yako amini katika comment section tukometisha kina mwanaume behind for microphone Imstefri Nice TZ. Lakini pia una nafasi nyingine ya kipekee kuendelea kutembelea kurasa zetu za Instagram, na maanisha kule Instagram napatikana kama vile official Raynice. Kama unavyozidi kuona hapo utapata habari zote za burudani, michezo, makala na kadhalika. Kitu cha msingi ingia Instagram pale search official Raynice kama unavyozidi kuona hapo, alafu kisha hakikisha una follow, utakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa mbalimbali na vitu kama hivi hapo. Tembelea tovuti yetu ya Raynice TZ www.raynicetz.com, utakuwa umetisha kinoma noma. Facebook Raynice TZ, YouTube once again kama hujabonyeza alama nyekundu hakikisha unabonyeza alama nyekundu chini ya video hii hapa iliyoandikwa neno subscribe, alafu kisha washa alama kengele, utakuwa umetisha kinoma noma. I'm signing out, thank you for your time. I.